Kutoka katika mitandao ya kijamii, na moja kati ya taarifa ambayo inahusu klabu ya Simba ni mlimbikizo ya madeni ambayo amekuwa akidaiwa na wachezaji hasa katika bonus pamoja na zile posho za wachezaji. Moja kati ya vitu ambavyo Ahmed Ally ameweza kuzungumza ni kwamba ni kweli klabu ya Simba inadaiwa wachezaji, wachezaji wanaidai klabu posho zao, lakini si jambo ambalo unaweza kumfanya mchezaji akagoma, na jambo ambalo limekuwa limezua taswira mpya baada ya CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula kuja mbele na kuzungumza kwamba kile ambacho kinazungumzwa na ndani ya bodi kuhusu sakata hilo la posho za wachezaji. Sasa nakwenda kukusomea kile ambacho amekiandika CEO wa club, amekisema CEO wa klabu ya Simba, alafu nitakwenda kukusomea nini ambacho kimezungumzwa na mashabiki wa klabu ya Simba au washabiki wa soka baada ya sakata hilo. Sasa sikiliza alichokisema CEO wa klabu ya Simba ndugu Imani Kajula. Anasema hivi: timu yetu imeshatoa bonus zaidi ya bilioni 1.1 na kiasi kilichobaki tunachodaiwa ni milioni 20 pekee, tena ni bonus ya ligi ya ndani ambayo ni NBC Premier League. Wewe vuta picha, klabu inalipa zaidi ya bilioni 1.1, unashindwaje kulipa milioni 20? Haingii akilini. Hilo ni jambo linalopita tu mchakato wa taasisi na lipo ndani ya uwezo wetu. Vuta picha, wachezaji wanalipwa mshahara kiasi gani ukilinganisha na milioni 20 ambao wanagawana na zaidi ya 30, wachezaji zaidi ya 30 mmoja anapata kiasi gani, ambapo kukosekana kwake ije iathiri matokeo ya mechi. Kwenye mikataba yao hakuna sehemu ambayo inazungumza. Anasema kwenye mikataba ya wachezaji wa Simba hakuna sehemu ambayo inazungumza mustakabali wa klabu, kwa maana kutoa bonus kwa wachezaji, lakini imekuwa tu ni utaratibu wa timu kutoa hamasa kwa wachezaji. Sasa hichi ndicho ambacho kimezungumzwa na CEO wa klabu ya Simba. Tukaone mashabiki wamelipokeaje swala la CEO wa klabu ya Simba kuzungumza hivyo. Anasema shida sio bonus wala wachezaji, shida ni wachezaji hawana hali ya kuichezea Simba. Viwango baadhi ya wachezaji ni vya kuichezea Mbao FC. Nyie mnatuletea Simba, ukiwapa motisha watapanda hadhi kidogo tu. Acha uongo, eti milioni 20. Kazi imeanza, tutasikia mengi sana mtakapofungwa na Ruvu Shooting. Mwingine anasema si sasa si muwape. Mwingine anasema kuna mengi yatasemwa mpaka aliyemleta Sawadogo watamtaja. Mwingine anasema alafu hatujaibua sisi hayo mnayaleta wenyewe na visebwengo vyenu, mwalipe sasa, kwani ni shingapi? Mwingine anasema vipi Manzoki, yeye anadai shingapi? Anaona ilikuwa ni kejeli. Mwingine anasema kwani hilo sio deni? Hata hivyo umepunguza kiasi cha deni. Mzamiru mwenyewe kasema anadai zaidi ya milioni 6. Kwa hiyo nani msema kweli kati yako na wachezaji? Huyo ni Ephraim Elias.